هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Si tunajisahau sana, na tunajisahau kwa sababu hatukumbuki duniani tumekuja kufanya nini.
Mm. Okay.
Yaani shida iliyokuwepo, hatujui kwa nini tuko duniani.
Mm.
Yaani mtu akishalijua hili kwa nini yuko duniani, hatopata tabu katika maisha yake ya dunia, hatojivuna, hatojisikia wala kujifanya kiburi kwa sababu ana madaraka, wala hawezi kuwa kiburi kwa sababu ana pesa.
Mm. Katika maisha. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sosi watu waambiwe kwa nini tuko duniani.
Okay. Wafahamu.
Wafahamu kwanza kwa nini tuko duniani na nani katuleta duniani. Kwa hiyo moja kwa moja unapata aliyetuleta Mungu. Hivi Mungu anaweza kutuleta duniani tukae bure bure tu basi? Haiwezekani Max, iko kitu katika maisha.
Haiwezekani.
Kwa hiyo Mungu alipotuumba katika dunia alikuwa na sababu ya kutuleta katika dunia. Kwa mfano, nikupe mfano, wewe unapochanga pesa kwa ajili ya kutafuta gari, inawezekana mshahara wako mdogo, lakini unajichanga laki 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 mpaka unanunua gari.
Mm. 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 Mm.
Ukiulizwa gari ya nini, unasema mimi nataka nipande au nikodishe nipate pesa.
Mpate pesa.
Weka mfano huo kwenye nyumba, unajichanga mshahara mdogo mdogo, unatafuta kiwanja unajenga.
Mm.
We kwa nini unajenga? Mi nataka nipangishe nipate pesa, au nataka nikae na familia yangu nistilike kulipa kodi.
Mm. Mm. Okay.
Ukiyajua hayo, wewe mwanadamu unajiwekea malengo. Mungu asiweke na malengo na wewe kwa nini?
Okay.
Kwa hiyo Mungu kakuumba duniani ana malengo na wewe.
Mm.
Na unaposoma hata ile historia namna ya uumbwaji wetu katika dunia, mimi na wewe, ilikuwa shughuli kubwa sana ukitazama.
Mm.
Kwa sababu babangu na babako, mamangu na mamako wanashiriki katika tendo la jimai.
Okay. Mm.
Lile tendo la jimai kustarehesha miili yao.
Mm.
Wakati wanastarehesha, kumbe ndo wanatengeneza kiumbe. Mungu anaumba kiumbe kupitia mahala hapo. Sasa swali unaweza ukajiuliza, hawa wapo kwenye starehe na Mungu anatengeneza.
Eh?
Yaani Mungu hataki utapate mtoto kwa tabu.
Anatengeneza.
Wewe unaonaje tungekuwa tunatafuta mtoto kwa kuchimba shimo refu ndo upate mtoto? Au unatafuta mtoto kwenda kupigana ndo upate?
Tusingeweza.
Mungu asema a, mtoto utapata kwa kitu kidogo ambacho kitakupa starehe ndani yake ndo utapata mtoto.
Mm. Wote mkifurahi mnapata mtoto.
Mnapata mtoto. Mungu anakupeni mtoto kupitia furaha yenu ambayo mnaitamani kwa ajili ya kutimiza miili yenu, hamu zile za miili yenu. Wakati mnatoa ndo Mungu anakupa mtoto.
Mm.
Lakini jiulize swali la ufahamu, kwani kina baba wangapi na wake zao wanatumia salama kondo mradi mke wake asishike ujauzito?
Mm. Wengi.
Wengi. Mimi na wewe baba yetu alitumia hivyo?
Hapana.
Ndio maana tupo.
Mm.
Kina mama ngapi wakishaona wabebe ujauzito wanakwenda hospitalini wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika. Mimi na wewe Mungu kamshika mkono mamangu na mama yako, hajafanya iko kitendo.
Mm.
Lakini kina mama wangapi wakishajifungua watoto, anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto anamtia katika mfuko lambo, anakwenda jalalani anakitupa.
Mm. Mm.
Kitoto kinakaa nusu saa, dakika 40 45 kinakufa.
Nakufa.
Mimi na wewe mama zetu ametufanyia hivyo?
Hapana.
Kwa nini hawajatufanyia hivyo? Mungu anataka jule duniani kuna kitu anakuja kutupa hapa. Sio chengine, ni kufanya ibada, matendo mema, kutojisikia, kutojiona, kukaa na kila mtu, kufanya mazuri ambayo Mungu anayoyataka. Watu wanashindwa kuelewa. Bwana Max, kimoja nikupe faida leo.
Mm.
Kufa sio bahati mbaya.
Mm. Kupo.
Asante sana. Hakuna kifo cha bahati mbaya duniani. Vifo vyote ni vya makusudi. Kwa sababu ili mwanadamu unaishi duniani lazima ufe.
Lazima utaonja mauti.
Asante sana. Biblia inakubali, Qur'ani inakubali. Kwa hiyo mwanadamu yote anaishi katika dunia atambue katika mapito ya dunia yake lazima akumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa kufa, lazima apitie.
Kufa.
Vyovyote utakavyokuwa utapita. Sasa wewe ukimwona mtu leo anashangaa kufa, au unamuona kufa, kwa nini kafa? Anasahau mapito yake, lazima duniani afanyeje kaka?
Afe.
Afe. Na hii unakufaje sasa? Sisi kwa mujibu wa Uislamu, wakati unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako, mwanadamu anapuliziwa roho katika tumbo la mama yake sawa na siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako. Ndo unaanza kupumua pale, unaonekana kama wewe binadamu sasa unakuja katika dunia. Lakini wakati ule ndo kuna mkataba na Mungu, jue. Ule wakati unapuliziwa roho ndo unaingia mkataba na Mungu, miaka duniani utakayoishi mingapi?
Na ukubali kwamba utaishi na utarudi.
Asante sana. Kwa hiyo pale sasa ndo unaandikiwa pale. Kuna mtu anasema mimi nipe miaka 60. Inakutosha eh? Unajua miaka 60 ukihesabu kwa miaka mingi, miaka 60 sasa na siku kama 43,000 na 50.
Miaka mingi sana.
Ukiishi miaka 60, umeishi siku kama 43,000 na 50. Siku 43,000 ndizo zoishi katika dunia. Kwa sababu mwaka una siku 364. Ina maana ukiishi miaka 10 duniani umeishi miaka mingapi?
3,000.
3640. Miaka 20 sasa una siku 7,000 na ngapi? Yaani ukihesabu miaka unaona kama umeishi sana, hesabu siku ndio utaona kwamba wewe hujaishi.
7,000.
Sio, unanielewa?
Kwa hiyo kitu ni hesabu tu.
Hesabu tu. Hesabu. Sasa hapo ndo Mungu anakuleta katika dunia sasa. Ukishaletwa katika dunia ndo unatakiwa ufanye matendo mema ili ukaishi vizuri unapokwenda. Wanaposhindwa kujua watu kwamba watu wanajua dunia ndio tumefika, wakati kuna maisha baada ya dunia. Kwa bahati mbaya maisha ya huko mazuri au mabaya hayana mahala pa kutafuta isipokuwa duniani.
Duniani.
Ukiondoka katika dunia umefeli kutafuta pepo, umefeli maisha yako. Hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wakajanja wakasepa.
Okay.
Hakuna. Mimi nitakufa, Max tutakufa, kila mtu ataondoka katika dunia. Hakuna atakayebaki hata mmoja. Sasa leo unashangaa unamuona mtu yeye kaitama la kidunia hii, anahisi kama dunia ndiyo ya kwake, kama vile haondoki. Hapana, miaka yako ikifika 60, 70, na nikwambie kitu, umri wa mwanadamu 60, 70.
Kwa sasa hivi
Ndio umri wa sasa hivi 60, 70. Na ndio maana hata serikali ukifikisha miaka 60 wanakustaafisha kazi.
huwezi tena kufanya kazi.
Ukafie kwenu huko, najua utatufia hapa, utataka malipo.
Umefia kazini.
Umefia kazini. Kwa hiyo miaka 60 unastaafu, kachukua miaka 3 ya kufa huko mbele.
Ya kufa huko.
Na Mungu akikupa miaka ziada ya 60, 70, hiyo zawadi.
Zawadi.
Na zawadi yake na masharti. Zawadi ya Mungu si katika Qur'an atuambia tunayempa umri mrefu tunamvunja viungo. Miaka 80 ndio unamkuta mtu anatembelea mkongojo ule. Miaka 90 ndani nje atoke. Miaka 100 lakini 60, 70, kama una 59 unacheza na mmoja. Kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Sasa jamii hii Mungu wamemsahau. Unaona hata wasanii wetu unavyoona wanavyofanya fanya. Baada ya kifo cha yule Dida ndo anastuka. Mmoja nimemsikia anasema inabidi nimrudie Mungu tu sasa hivi. Yaani muda wote anaona sasa hivi ndo muda wa kumrudia Mungu.
Okay.
Lakini sawa, kwa sababu lengo la mauti, yani lengo la kifo kwetu sisi Waislamu, yani lengo la kifo kwetu sisi Waislamu ni mtihani. Mungu anakutazama wewe utatii vipi bwana mwenzio ukaondoka. Na nikwambie bwana, mtu akiondoka tuonane naye tena.
Kaondoka. Moja kwa moja hiyo.
Ndio mmoja ndio huyo, hayupo tena, hayupo. Na sio yeye tu, siku nyingine nitafuata mimi, siku nyingine atafuata huyu. Matendo yetu mema mazuri ndio atakayotupeleka kule. Sasa leo Tanzania unakuta kuna wasanii wao wanajiona kama vile dunia wameiumba wao vile. Wanafanya maasi wanavyotaka, wanafanya kila kitu wanachotaka, mazali hawaulizwi. Unajua Mungu naye kuna kitu kimoja anakifanya na huruma sana. Kwa nini Mungu wa watu wanaofanya matendo ya ajabu asiwaonyeshe kwamba mimi Mungu na nitakufanya hapa hapa nionyeshe dunia? Kwa nini asifanye hivyo? Lakini hapana, Mungu kakuwekea na kwambia hana shida na wewe, sasa kuna siku atakukamata. Wallahi wa billahi, mimi kuna baadhi ya wasanii naombea wafe. Wako watatu, kuna siku nitakutajia.
Unawaambia wafe?
Wafe kabisa. Wanaiharibu Tanzania kweli kweli, wanaiharibu. Naamini nani namuombaga Mungu hao wakiondoka hawa, huenda tukapata salama kidogo. Mpaka watoto wetu wanaharibikiwa sasa hivi.
Wasanii hao
Nyimbo za ajabu, mavazi ya ajabu, kila kitu cha ajabu, matendo ya ajabu. Watoto wanaiga tu, wanaiga tu. Tumeshindwa sasa hivi watoto wetu kuwadhibiti. Ukienda huku nyimbo ya ajabu, lakini mpaka mimi namwambiaga Mungu, Mungu tuondolee hawa watu bwana. Wallahi, kuna siku nitakutajia nani na nani. Yaani naomba dua kabisa Mungu awaondoe katika maisha. Kwani Nuhu mbona aliomba bwana, alimwambia Mungu katika Qur'ani, Mungu la tadhari ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiwaache makafiri hawa waovu waovu, usiwaache. Kwa nini? Ukiwaacha watapoteza waja wako hawa, watawapoteza kabisa waja wako hawa, na hawatozaa ila watoto waliokufuru kama wao. Si kuna shida kuwaombea hawa wasanii wangapi wafe tu hawa, ili hapa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania, wala sio mbele.
wa Tanzania hapa hapa. Mimi nikajua mbele.
Mbele nani anasikiliza huko? Sisi tunataka hapa hapa Tanzania kuna watu wanaharibu watoto kweli kweli. Yaani Mungu bora angewachukua tu afu tukawa tukajua tunafanya nini.
Okay, sawa sawa, Sheikh Shafi. Kwa maana hiyo sasa, sisi kama binadamu tunatakiwa tuwe tayari kwa kifo.
Naam.
Kama ambavyo umesema kwamba kuna mtu mmoja ambaye msanii ambaye umemwona kabisa yeye anasema anataka kumrudia Mwenyezi Mungu. Of course ni kweli alizungumza na nilikuwepo sehemu hiyo. Amesema kwamba mimi naona kabisa na mimi mwenyewe nipo tayari, naona kabisa nipo karibu kufa.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo sasa kile kifo kimemuuma kiasi kwamba anaona kabisa jamani, kweli kifo kipo muda wowote.
Yaani shida kwamba yule mtu aliyefariki wakimwangalia vile anavyotangaza yale mambo yake, vile uhai wake ulivyo, wanahisi kama, unajua sometime kifo kama akija kukuta kwa ndugu yako wa karibu, unahisi kama wanakufa wengine tu kwamba mbona unajua mimi kakaangu yupo, babangu yupo, mamangu yupo, shangazi yangu yupo, mshikaji wangu yupo, unaona kama hivyo.
Mm. Mm. Unakufa wengine, yes.
Wewe unahisi kama watu wengine wanakufa, yani kifo wewe hakikuhusu.
Lakini akikuhusu.
Yani shida unakitoa hata wauni hao. Mimi nikwambia hata wauni ninavyoona wauni hawa, ukifa mtu anahisi kwamba umefanya uzembe.
Mm.
Yaani hawaamini kwamba kuna vifo vya makusudi, wao wanaamini uzembe umefanya. Kwa mfano muuni apite Kariakoo pale afu apole simu kwenye gari, alafu anakimbilia kule mtaa Kongo kule.
Uzembe umefanyika. Mm. Mm.
Watu huyo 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 kama atapiga huo akamkamata akampiga mpaka kafa.
Mm.
Wauni wenzao akikaa maskani wanatiana ujinga, yule kufa kataka mwenyewe. Unaiba alafu unanyosha barabara unaenda kule kwenye watu.
Chocho jonziona?
Chochoro hujaziona. Kwa hiyo wanaamini yule kifo kakitafuta. Yaani wana imani hiyo kwamba yule kakitafuta.
Eh.
Hata sisi tukiambiwa bwana mzee Saidi kafa, tutauliza vipi? Alikuwa anaumwa?
Mm.
Tutaambiwa sukari bwana, miezi 6 South Africa, Marekani, sukari imemuondoa.
Eh.
Mtu anajileta. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka situmii.
Utumie hivyo vitu.
Anajiseta kama situmii mie. Kwa hiyo anajiona kama yule kafa ile itakuwa sukari, basi soda na juisi sasa mimi nitapata wapi sasa?
Mm. Sukari. Ajui kama hata chakula unachokula.
Au anaambiwa bwana mzee Abdalla kafa nini, boda boda kapanda vibaya hapo, sema limewapitia yeye na dereva wake.
Eh.
Anakuambia kwenye maisha yako shako na mimi napanda boda boda.
Sipandi bodaboda mimi.
Ndio maana sasa nitakufaje wakati sipandi boda boda? Anasahau kwamba kile kitu kimeandikwa, umri fulani ukifika utarudi kwa Mungu ukaelezee duniani ulifanya nini, matendo mema yepi uliyoyafanya.
Umefanya nini?
Alafu Mungu alivyokuwa fundi sasa. Unaondoka umekuja duniani una chochote, si ndio hivyo?
Eh.
Lakini duniani ukatafuta mali, magari, mabiashara, vitu kibao ukatafuta. Lakini ukienda kaburini hauna kitu.
Hauna kitu. Kama ulivyorudi, kama ulivyoondoka, kama ulivyokuja.
Lakini umeona sasa? Alafu siku ya kiyama ikifika utasimamishwa, utaulizwa dunia yako uliifanyia nini kwa Mungu? Ulimuonea nani? Ulimdhulumu nani? Ulimfunga nani kwa sipo na haki? Ulimnyima haki yake nani?
Mm.
Ulifanya matendo mabaya gani? Mali zako ulisaidia maskini je? Ulisaidia mayatima? Uliwatizama wajane? Mungu anakuuliza siku ya kiyama kuhusiana na vitu. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, safari ya kuondoka kwenda kaburini haina tajiri wala maskini, nguo inakuwa ina hii nyeupe tu sanda.
Moja. Tunacheka unaona kama ni mazuri lakini ni kitu cha msingi.
Cha msingi sana watu wajue, tunavikwa ile sanda tunakwenda nayo kaburini kule. Auondoki na gari, auondoki na chochote. Afu kwetu sisi Waislamu, mtu akizikwa pale anasikia
Mm. Anasikia.
yaani ile kacha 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 kacha, huyo Max ananiacha, huyo Sheikh Shafi ananiacha, huyo nani anajua kabisa huyo ananiacha, anaondoka zake.
Okay.
We unapambana wewe sasa na matendo yako uliyoyafanya katika dunia. Watu wachane na dunia hii, wallahi Maxim nakwambia hakuna chochote katika dunia. We piga mahesabu wale watu waliofariki, viongozi wakubwa wakubwa wenye nchi yao, piga mahesabu wenye uwezo wao, wenye hela zao wameondoka. Mimi na wewe tutabaki.
Wenye madaraka yao.
Wenye madaraka yao wameondoka, mimi na wewe tutabaki.
Haiwezekani.
Hatuwezi kubaki. Basi kama hatuwezi kubaki, Mungu anatuonyesha wa watu maarufu wanaokufa, wanataka nyinyi hasa wasanii, iko mnachokifanya jiangalieni kipo sawa, kwa sababu mtastarehe kwa miaka 60 70, lakini kuna kaburi huko Mungu atakuuliza umejiandaaje kwenda
Aise, mpenzi mtazamaji, ni maneno mazito kutoka kwa Sheikh Shafi. Ni maneno mazito kutoka kwa Sheikh Shafi. Cha msingi ni kwamba tuwe tayari.
na kifo. Tuwe tayari na kifo. Yaani watu wasithamini hizi mali zao, magari yao, majumba yao, wafanye kile ambacho Mungu kawaagiza wafanye. Tembelea mayatima, saidia mayatima, jenga visima, fanya matendo mema, usimdharau mtu.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi hakuna kitu kinachonikera kama mtu akiwa na madaraka. Wengine wote anakuona nyinyi wajinga tu, hamna jambo lolote katika dunia. Yaani amfanye kumfanya.
Hamwezi kumfanya chochote.
Mtu anakuambia utanifanya nini? Unanijua mimi? Unanijua mimi?
Madaraka yangekuwa mtu anabaki kwa sababu ya madaraka, Magufuli asingeenda. Angekuwa mtu anabaki kwa sababu ya hela, Reginald Mengi asingekwenda. Angekuwa mtu anabaki kwa umaarufu, Dida asingekwenda. Kwa hiyo ujue umaarufu, pesa, madaraka yote utaacha, utakwenda kaburi.
Na kuna msemo mmoja unasema kwamba hata kama ukiwa na pesa kiasi gani, lakini yule anayechimba kaburi lako ni yule mtu wa kawaida kabisa, yule ambaye labda ulikuwa unasema labda ni mwizi, ni kibaka, ni mtu wa kawaida kabisa wa hali ya chini.
Mimi nimeona kwa Reginald Mengi yale. Umeona, nilikuwa najua pale kwa Mengi pale nitamkuta GSM kashika jembe, labda Bakhresa kashika chepe, Manji nikajua wale matajiri ndo watazunguka pale kuchimba lile kaburi.
Mm. Mm. Eh, matajiri wenzake ambao walikuwa wanakaa kwenye vikao vile.
Asubutu, wanachimba watu washakula bangi zao na pombe juu, ndo wanakuchimbia we nyumba yako unakwenda kule kaburini.
Kwa maana
Tazama walivyoshuka thamani mwanadamu. Kaburi lako linachimbwa na walevi au wanywa gongo tena 40,000 50,000 ndo wanachimba.
machimba.
Wewe unakwenda unafukiwa pale, watu wanagombania chepe juu, wanakuacha pale, watu wanarudi kugawana vya kwako.
Mm.
Vimekusaidia nini mbele ya Mola wako?
Na hata kama asipopata hela wenyewe wanalizika kwamba tumemzika.
Kabisa. Wale watu wanalizika, ndio maana tukienda msibani tunafukia wote tulioenda msibani.
Mm.
Hatupati shilingi 10 lakini tunafukia. Hatupati shilingi 10. Alafu watu wasichoelewa sasa, nataka nikupe faida leo.
Mm.
Kazi ya watu wanaokwenda msibani sio kufukia.
Mm.
Nyinyi mnaokwenda msibani kuwafariji wafiwa.
Okay.
Yaani wewe kazi yako ile kufukia sio kazi, kazi kuwafariji wafiwa.
Wafiwa.
Sheikh Shafi kafiwa na baba yake, wewe kazi yako kuja kunifariji. Sasa leo mtu anaenda msibani anakaa pembeni, kama kwenye Uislamu ndo anataka kuswalia, wengine hawaswali. Wamekaa pembeni wanapiga stori zao. Yaani hawana wasiwasi. Wanapiga stori zao, wanasubiri kaburini kufukia. Mimi nikuulize swali. Kaburi linachimbwa na watu wangapi?
Wachache tu.
Watatu, wanne, sio?
Eh,
Ili hivi kuchimba na kufukia kazi rahisi ipi?
kuchimba.
Kuchimba na kufukia kazi rahisi ipi?
Kazi rahisi kufukia. Kufukia.
Sawa.
Eh.
Kwa sababu kuchimba unachimbua, lakini kufukia unafanyaje?
Mm.
Unarudisha. Sasa kama limechimbwa na watu wanne watatu, familia itashindwa kufukia?
Anarudisha.
Si unanielewa?
Unamaanisha nini hapo?
Na maanisha hivi, we kazi yako sio kufukia, kazi yako kuwafariji wafiwa.
Eh. Okay, nimekuelewa.
Umeelewa? Wewe ukifika msibani kazi yako kuwafariji wafiwa. Pole bwana, ndiyo kazi ya Mungu, hata sisi tutakwenda tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, amfanyie nuru kaburi lake.
Mm.
Haya ni maisha tu, ni mapito, na sisi wenyewe tutapita, inawezekana kesho, kesho kutwa tutaenda.
Mm.
Ndio maisha, unamfariji. Lakini leo watu wanaenda msibani, eti tu mtu anaenda kuonyesha uwezo wake msibani, kavaaje, mwingine anakwenda msibani. Yani kama tumekuwa, nimeona ile kwenye msiba watu wanazungumza zungumza, yani kama imekuwa watu wanafanya comedy msibani.
Mm.
Watu wanatafuta umaarufu msibani, hawajui kwamba ile hali ya mtu tunayempeleka pale ngumu sana.
Umaarufu.
Kwa sisi Waislamu, kama yule aliyefariki ni Muislamu, tunaamini anasubiriwa kule, akaulizwe duniani umefanya nini dini yake Mungu, na je, ulitenda matendo mema ya kumpendeza Mungu?
Okay. Sheikh Shafi, kuna hiki ndio.
Nikwambie kitu kimoja Bwana Max, ukitaka kujua sisi tunakufa, kwanza miili yetu inageuka geuka.
Ndio. Inageuka geuka.
Sante, kachukue picha uliopiga mwaka 2000. Iweke ukutani. Kisha chukua kioo unachojitazama unajiona nacho kiweke ukutani. Hem, tazama sura yako 2000 na sasa hivi inafanana.
Haifanani.
Kwa nini?
Umri unaenda.
Mwisho wa umri kwenda ni wapi sasa?
Si ndio huko na
Kaburini manake. Kwa hiyo kila unavyozidi kusonga mbele usifikire kwamba kuna mahala utafika alafu utaanza 99 utashuka, 98 utashuka, 97 utashuka, mara miaka 15 kwa kijana.
eh.
Kila umri unavyozidi kwenda mbele sura inavyochakaa na ndivyo unavyoliendea kaburi.
Mm. Unakuwa karibu na kaburi.
Unakuwa karibu na kaburi. Watu watende mema, waache kabisa mambo ya duniani haya. Fanya lakini bwana, jitahidi sana kumjua Mungu wako. Kama sio sasa mimi au wewe, kesho kutwa nasi tutaenda, watu watatulilia vile vile.
Mm. Okay. Sawa. Sheikh Shafi, hebu tupe neno kwanza moja kwa hili. Wale ambao wanakutizama, kwa sababu sasa hivi unakuwa na watu wengi sana ambao wanakufuatilia, wanatamani sana au wanafarijika na maelezo yako, maneno yako, unawatia faraja, muda mwingine unawahamasisha, wanakumbuka. Kuna muda mwingine watu kuna kujisahau, bwana nimesahau, kwa vile ameongea Sheikh Shafi, ngoja nifanye hiki.
Neno moja.
Neno langu nawaambia haswa watu au vijana nani, nawaambia vijana nani wasikate tamaa kwa Mungu wao.
Okay.
Wasifikirie wamezini mara ngapi, wasifikirie wameiba mara ngapi, wasifikirie wamedhulumu mara ngapi, wasifikirie wamefanya ubaya mara ngapi, wasifikirie wametenda matendo machafu mangapi, wasifikirie wamefanya ubaya kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Hayo mawazo yasifikiriwe, kwa sababu inawezekana mtu akawa anafikiria hayo yakawa yamemkatisha tamaa kwamba asirudi kwa Mungu, kwamba Mungu hatomkubalia.
Mm. Mm.
Sio kweli. Anza leo kutubia, anza leo kufanya matendo mema, anza leo kufanya vizuri, Mungu atakusamehe. Mungu hanaga bifu la kuendelea, hana kisasi Mungu.
Ana kisasi.
Fanya maasi, muombe toba, atakusamehe. Niwaambie hata hao wasanii huenda wakawa wamefanya maneno mabambo mabaya sana, huenda wakawa wanafanya mambo mabaya, wasikate tamaa, warudi tu kama Snura alivyorudi, warudi tu kwa Mungu, wamwombe msamaha Mungu wao, ukweli wa msamaha, Mungu atawasamehe. Mungu anaga bifu, hiyo ndo katuumba bwana, sio kama mzengeleko au mzalamu anayekaa hapa mpaka siku ya kufa. Mungu namuwasilia kesho. Kwa hiyo nawaambia wasikate tamaa, wala wasiangalie walichokifanya nyuma, Mungu atawasamehe tu. Sote turudi kwa Mwenyezi Mungu katika njia
Maana Mwenyezi Mungu anatuachia muda wa toba
kabisa kabisa. Hivi kupumua kwetu ndio toba. Hivi mimi nikuulize swali, Mungu ana huruma sana sisi, hajatuumba kama magari au mapikipiki ili yaende sharti atiwe petroli.
sana.
Mungu kakuwekea damu katika mwili wako. Hakuna kiwanda kinachotengeneza damu duniani. Wanakuambia tu damu imeisha, kale tembele tembele na wewe ule damu wapi na wapi, afadhali hata maharage. Lakini damu Mungu kuna kiwanda katengeneza katika mwili wako.
Ndio.
Damu inasafika, inachafuka, inaenda inakuwa safi, inachafuka, inaenda inakuwa safi. Mungu angesema damu nazo mnunue ili muweze kutembea, tungeumbiwa mtungi maeneo yao kaona mfuniko. Kukana wajanja wana station za kuuza damu. Unatilia buku 5 bwana, anafungua na kufanya krrr, unafunga unaanza kutembea. Damu imeisha, unakaa chini. Max nenda pale kachukulia kidumu cha lita 6. Anatia na kufuata pale, unajipiga tanyinyi, unaondoka zako. Lakini Mungu hajaika hivyo, damu special bure ili usipate hoja. Lakini macho haya ushawahi kuna unit za macho.
Hapana.
Leo umeme hapa si hatuoni mpaka tutie unit. Mungu angesema na macho nayo kuna unit, tungewekewa dude hapa lina namba namba za unit. Unatuma 5,000 kwa Jibril unapata unit 6.
Pengine
Unaambia Max niekee bwana. 10, 15, 30 leli okay, macho yanafumuka. Hela imeisha, macho yanafumba. Tungekuwa tunaika ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 unaamka saa 7 mchana. Na ukiamka ufinyui macho kwa sababu unit zifanye. Sishe Mungu kaacha free, alafu tuna Mungu huyu hatumtaki, hatufanyi ibada, tunamuona hana maana yoyote kwa sababu si tuna vijisenti, kwa sababu tuna umaarufu. Vyote vitaisha, tutalala kwenye mchanga.
I say ni maneno mazito, ni maneno mazito, ni maneno ambayo yanaturudisha kwa Mola wetu, yanaturudisha kwa Mwenyezi Mungu. Tumkubalie Mwenyezi Mungu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Maneno kutoka kwa shehe wetu, Sheikh Shafi, au sio bwana? Shehe, nashukuru sana kwa maneno yako mazuri ambayo yanafanya vijana wengi, watu wengi ambao wanakutizama wamrudie Mwenyezi Mungu.
Na asante bwana. Kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu, na mimi nawashukuru nyinyi kwa sababu mnawafikishia jamii.
Okay, sawa.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟